Baadhi ya wabunge hao waliingia ndani ya bunge kwa nyakati tofauti, huku Mheshimiwa Esther Matiko akiwa wa kwanza kuingia, akifuatiwa na Mheshimiwa Salome Makamba na kundi lingine la wabunge kuingia. Baada ya kikao cha bunge kuanza, wabunge wengine waliingia.
Itika kweli kwamba hawa askari wamedanganya kwamba hawakwenda na wale mamba wamekutwa wako pembeni wamekufa, hatua za kinidhamu na za kiutumishi ninamwelekeza Katibu Mkuu azichukue haraka mara moja, kama itathibitika tu kwamba hawa askari wamedanganya. Lakini hili la pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa kuwa Wizara ya Maliasili na Utalii tumekuwa tukijenga vizimba vya mfano kuonyesha namna ambavyo hawa wanyama wanaweza wakadhibitiwa na wananchi wakaendelea na shughuli zao za kiuchumi.
Tunakwenda kuipitia sheria na kanuni za mikopo ya asilimia 10, na katika kuipitia kanuni hii tayari tumeshaanza kufanya tathmini kwa kina ili kuona maeneo gani yanahitaji kuboreshwa zaidi, likiwemo swala la kuona uwezekano wa mtu mmoja mmoja kupata mkopo badala ya vikundi. Kwa hiyo baada ya tathmini hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutafanya maamuzi na kuona utaratibu sasa utakuwa wa aina gani.
Tulibadilisha kanuni zetu pale ambapo unaona kabisa kwamba muda wako unaelekea kuisha, lakini bando lako bado linatosha. Inawezekana ulikuwa umesafiri ukaenda sehemu ambayo haina internet, basi utapata fursa ya kuhamisha au kujiunga na kifurushi kingine, lakini na ile balance uliyokuwa nayo una carry forward. Kwa hiyo kupitia hizi njia ambazo serikali imeendelea kuhakikisha kwamba inaboresha huduma ya mawasiliano, tunaamini kabisa kwamba kupitia njia hizi na mabadiliko ya kanuni zetu, tunaamini kwamba itawawezesha wananchi kutumia bando lao na mpaka linaisha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Zoezi linaloendelea hivi sasa ambapo ni maelekezo wamepewa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji katika kuhakikisha kwamba miradi yote hii inafanya kazi, tumewapa jukumu la kupitia miradi yote nchi nzima, kujua status yake, tuone ipi inafanya kazi, ipi inahitaji marekebisho na ipi inahitaji overhaul, kwa maana kuanza upya katika mradi husika.
Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV.